Bado tuko kwenye msiba wa babake na Meja Kunta, na bahati nzuri sana wasanii wenzake pia wamekuja hapa kumsupport. Namuona Cox yuko hapa, pia Chino yuko hapa, nataka zungumza nao pia tuambie msiba huu kwao umewagusa vipi hapa. Kaka, kwema lakini tuko vizuri eh?
Kwema. Ah, vizuri kabisa.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Bana, pole na msiba.
Ah, asante sana.
Pengine hasa msiba huu umekugusa kwa namna gani hasa?
Amna, najua Meja ni hatukiachana urafiki mimi na yeye, msiba umenigusa kwa sababu nimeona jinsi alivyokuwa anapambania uhai wa mzee, alafu mzee amemtoka.
Ndio.
Kwa hiyo yani najua imetugusa wengi.
Ya kweli. Pole sana bana.
Asante sana.
Chino.
Yeah.
Kwema lakini bwana, pole sana msiba bwana.
Kwema bro. Poa, lakini pole zaidi kwa ndugu yetu hapa Meja, sababu yeye ndio mhusika mkuu.
Sawa.
Yeah.
Pengine hasa taarifa hizi za msiba zimekuta wakati gani na pengine ulizipokea vipi hasa?
Siku zote msiba unapokelewa kwa majonzi tu, na ukizingatia kama hivi mwanetu alianza kumpoteza dada yake, mama yake, na saizi amempoteza baba yake, au vipi bwana? Sina mengi ya kuongea sana kwa sababu mimi sio msemaji wa familia na nimekuheshimu, ndio maana nikwambia siruhusiwi kufanya interview kwa sababu mimi sio msemaji, ila umenilazimisha.
Ya kweli. Ya kweli kabisa.
Tunajisikia huzuni tu, tunajisikia huzuni kwa sababu ni mwanetu sana, na maana yuko peke yake yeye na sisi sasa hivi.
Ya kweli.
So nyinyi, kuanzia nyinyi waandishi wa habari, watu wanaomwangalia, watu ambao wameumia na hichi kilichotokea, ndio muda wa kumsupport kwa sababu mwanetu yuko peke yake.
Ndio. Kweli kabisa.
Kumsupport kwa aina yoyote ile ili aweze kupata faraja, kwa sababu mimi kama mwanae niko naye bega kwa bega kipindi chote, na hadi cha mzee anaumwa tuko bega kwa bega. Lakini ndio hivyo, huwezi kutangaza kwa kila mtu au sio vizuri, kwa sababu hivi ni vitu vya matatizo.
Kweli. Kweli.
So faraja pekee ya kumpa ni kumsupport. Nyinyi wote waandishi habari mpo hapa, supportini. Supportini watu, msisupporti watu kwa matabaka. Umeona kama hivi mwana yuko anaumwa, baba yake anaumwa, lakini support hamzionyeshi. Mnaonyesha kwa baadhi ya watu, baadhi ya watu mnawaacha. Watu wana familia, watu wanategemea.
Kweli.
Au sio bwana? Kwa hiyo supportini watu wote, supportini watu wote waweze kuzilea familia zao. Kama hivi mwana kampoteza baba yake, wote tunaumia na nyinyi pia mmeumia.
Kweli.
Kwa kitu pekee cha kuokoa ni kumsupport na kumfariji, ni kumsupport. Hicho ndo nachoweza kusema.
Lakini kwa kugusia sasa kidogo, aliposti akazungumza kwamba anahitaji kuuza vitu vyake ili kuweza kumtibia babake. Wewe ni miongoni mwa wasanii washikaji zake pia, pengine kuna watu ambao alielewa vibaya akasema jamaa, mbona na wasanii na washikaji wengi ambao wanajiweza, mbona nafikia stage kama hii sasa, wanaye wako wapi sasa?
Sina uwezo, sijaruhusiwa kumuongelea sana kwa sababu mimi sio msemaji wa familia, narudia tena.
Ya kweli.
Na sikutaka kuongea wala kufanya interview yoyote. Lakini kwa sababu mmelazimisha na inabidi niongee kwa sababu ni mshikaji wangu tu, au vipi? Kwa hiyo siwezi kumuelezea sana, lakini nimekwambia ni mwanangu ambaye naishi naye, tunawasiliana karibia kila siku na tumesapotiana kwa vitu vingi tu bega kwa bega. Sio, naelewa sio?
Yeah.
Kwa huwezi kuongea kila kitu au huwezi kutangaza.
Kweli.
Yeye mwenyewe hata ipo siku itafika ataongea. Ila Mungu pia amepanga ili litokee, ndo kama hivi limeshatokea. Sisi tunahuzunika sababu ni mzee wetu tunampenda. Lakini Meja pia mwanangu sana, nimeanza kuwa dansa yake mpaka nimekuwa hapa leo, ninamheshimu na anajua namheshimu na anajua tunavyoishi. Kwa hiyo mengine atakuja kuelezea mwenyewe kwa sababu ndio mhusika, mimi sihusiki na chochote. Mimi nilichoomba kwenu nyinyi, muwe mna support watu wote. Sitenge, wasanii wote wanahitaji kusapotiwa kwa sababu wana familia, wanawasaidia familia zao. Toeni matabaka kwa wasanii wote, wanatakiwa wawe kitu kimoja, kwa sababu haya matabaka mnayotengeneza ndio wanafanya wengine wanavimbia wengine. Si unaelewa mzee? Supportini watu wote kwa usawa ili watu wasaidie familia zao. Na nimewambia nyinyi kwa sababu nyinyi mnawapenda wasanii. Na kama hivi ukikutana na matatizo kama hivi, wote mmekusanyika, mmeumia na wote tumeumia. Lakini pengine mngemsupport angeweza kukizi kusaidia familia yake. Sio kila mtu anapenda kuombaomba, kila mtu amsaidie. Wengine sisi tumeumbwa kuomba hatujui. Tunajua kupambana wenyewe. Unaelewa sio ndugu yangu? Kwa hiyo unaweza kulaumu, wasanii kwa nini hawajamsaidia, lakini wengine kuomba hajui. Piga simu kumuomba mtu fulani hajui. Anajitegemea mwenyewe. Lakini kutokana na support ndogo kwa watu inamfanya anapata kile kidogo ambacho kinashindwa kumkizi kumaliza matatizo kama hivi. Kwa supportini watu wote. Asiwadanganye mtu wala msishobokee mtu, supportini watu wote kwa usawa. Au vipi?
Wito wako kwa familia ni upi? Neno lako?
Kwa familia ipi sasa?
Kwa watu ambao wameguswa na msiba na
Tumuombee tu mzee, lakini pia tumuombee mwanetu, kwa sababu kama nilivyokuambia akampoteza mama, dada yake na huyu baba, kwa hiyo yuko peke yake. Kwa sisi ndo ndugu zake, inabidi tumfariji. Mimi na wote waliojikusanyika tumsupportini, tuwe naye pamoja ili awe na faraja, ajione kabaki na ndugu zake pia. Hiyo ndo zawadi pekee naona itamfaa yeye.
Cooks, na mwisho sasa, pengine hasa kutokana na hili wito wako ukoje sasa kwa wasanii? Tumeona namna gani ambavyo Meja pia alifikia mpaka hatua ya kuweza kuomba kusaidiwa pia. Wewe pia unatembea naye, ni mwanao pia, kwenye hili umejisikiaje na unalipi pia la kuasa wasanii wenzake na watu wanaompenda pia?
Anko hapa Chino ashamaliza. Chino kasema sio kwa wasanii tu, hata wenyewe waandishi. Jambo likimpata mtu, jitahidini wote muwe mna support, msiangalie matabaka. Unajua? Yaani wasanii wasapotiana. Unajua juzi Meja alipost kwamba yeye haizi kuomba, anauza vitu vyake, ile sio nzuri. Inaonyesha kabisa kwamba kuna watu ambao hawawezi kusaidia, ndio maana alifikia hatua hiyo. Kwa hiyo mimi naomba tu wasanii wawe na ushirikiano. Sababu matatizo yanamkuta kila mtu. Umeelewa? Matatizo hayapigi hodi. Kwa naomba wasanii waoane, wasiangalie matabaka, wasiangalie mtu, washirikiane wote, watafika mbali. Ila kutengatengana inafikia hatua mtu anasema kwamba jamani, mimi siwezi kuomba, nauza viwanja, nauza magari. Hiyo sio nzuri. Na hata ana watu. Hiyo sio nzuri. Sio nzuri kabisa.
Unadhani ni sahihi msanii kutokea kwenye msiba kwa sababu ya kulinda brand pia?
Wapo wengi wanafanya hivyo. Na mimi nishapostiki kwamba kuna wasanii wanachagua misiba. Umeona? Kuna msiba fulani ukienda unakuta wasanii kibao, kuna msiba ukienda unakuta msanii mmoja wawili, yani wasanii wana matabaka, wanavimba, wanajibrand. Mambo ya misiba, mambo ya kuumwa sio kujibrand ndugu yangu. Kujibrand kwenye starehe, sio kwenye matatizo.
Unalipi la kwa familia kuambia familia yake?
Mungu tuwasaidie wakae sawa, kwa sababu yeye amesema kwamba sasa hivi ana bibi, ana babu, ana mama na baba. Kwa hiyo Mungu tuwamsaidie na watu wake wa karibu waone karibu sana, akae sawa, kwa sababu unajua sasa hivi hatakuwa sawa. Kwa hiyo akae karibu, amjenge, akae sawa, aendelee na maisha mengine, aendelee na muziki, kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Anaweza akatoka kwenye reli nini, akawa toe nyimbo ndo akazidi kufeli kabisa. Watu wa karibu wakae karibu, wamjenge, wamtengeneze, akae sawa, afike mbali zaidi.
Bwana, pole na msiba.
Pole na nyinyi.
Asante. Asante kwa kutazama interview hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.